Msemaji, tuko Misri na kesho kivumbi katika uwanja wa Cairo International Stadium, uwanja ambao bila shaka mnyama anahitaji kwenda kuweka historia na rekodi mpya ya kumtoa Al Ahly.
Ya tunakwenda kucheza moja kati ya viwanja vikubwa sana barani Afrika vyenye heshima kubwa. Uwanja wa Cairo International ni moja kati ya viwanja ambavyo ni vigumu kuvicheza, ni viwanja vikubwa, ni kikubwa mno, na ndio uwanja wa nyumbani wa Al Ahly na Zamalek, lakini kama haitoshi ndio uwanja wa taifa la Misri. Ni uwanja ambao Al Ahly wamezoea kujidai, ni uwanja ambao wanaotumia kila siku. Ni mechi ngumu kucheza katika uwanja huo, lakini sisi kama Simba Sports Club tunahitaji kuandika historia mpya katika uwanja huo. Tunakumbuka vema mwaka 2003 katika uwanja huo huo dhidi ya Zamalek tuliweza kuwatoa Nishai Zamalek na tukawatoa mashindanoni. Tunataka kurudia historia mpya baada ya miaka 20, twende tukawatoe wapinzani wa Zamalek kwa maana Al Ahly katika uwanja huo. Tunafahamu ugumu wa mechi hii kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Mashabiki wa Al Ahly watakuwa wengi uwanjani hiyo kesho, watashangilia na kuimba kwa nguvu, lakini sisi kama Simba Sports Club tumejidhatiti kuona kwamba tuna overcome vikwazo vyote vya nje ya uwanja. Wachezaji wetu wajikite zaidi kwenye concentration ya dakika 90, lakini kama haitoshi dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kutupa heshima kubwa. Na sisi kama Simba tumewekeza pakubwa kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na concentration ya hali ya juu ili tuweze kupata matokeo. Mchezo wa kwanza wa pale Dar es Salaam wa goli 2-2 umetupa matumaini na nguvu ya kuamini ya kwamba tunao uwezo wa kupata matokeo katika uwanja huo, katika mchezo huo. Nilikuwa naangalia hapa kwa kipindi hiki cha 2023, kwa maana ya mwaka huu 2023, ni timu tano pekee duniani ndizo ambazo zimewahi kupata matokeo ya magoli mawili kwenda mbele dhidi ya Al Ahly, na ni Real Madrid, ni Flamengo ya Brazil, ni Mamelodi pamoja na Pyramids na Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Simba anaweza kuingia kwenye orodha ya vilabu vinne ambavyo vimepata magoli mawili kwenda mbele dhidi ya Al Ahly, manake ni kwamba sisi sio timu ya kutuchukulia poa.
Na sio club tu, ni Real Madrid.
Ni Real Madrid ndo alimfunga goli 4 Al Ahly kwenye klabu bingwa dunia. Flamengo ya Brazil ndo alimfunga kwenye klabu bingwa dunia. Pyramids alimwokota goli 3-1 pamoja na Mamelodi alimfunga goli 5-2. Na ukiangalia katika vilabu vyote hivyo ni klabu moja tu kutoka Misri ndio imeweza kupata mabao mawili kwenda mbele dhidi ya Al Ahly, nao ni Pyramids. Hata Waarabu wenyewe wameshamshindwa ndugu yao Al Ahly. Lakini vilabu vinne katika vitano kutoka nje na viwili kutoka kimoja kutoka Ulaya, kingine kutoka Amerika ya Kusini kwa maana ya Brazil, na kimoja kutoka kusini mwa Afrika, na kingine Simba Sports Club kutoka Afrika ya Kaskazini. Kwa unaweza kaona tu kama Simba anaingia kwenye hicho chungu cha vilabu ambavyo vinaweza kupata magoli mawili kwenda mbele Al Ahly, maana yake ni kwamba sisi ni timu ambayo tunajiweza, na tukichanga karata zetu vizuri katika mchezo wetu wa kesho, Simba anakwenda nusu finali. Homework pekee ambayo mwalimu Robertinho ameifanyia kazi na wachezaji wetu wanapaswa kuizingatia zaidi ni kwenye namna ya kuzuia mabao kufungwa. Tukiweza kuhimili dakika 90 bila kuruhusu bao, basi hakuna shaka wale wa mbele kule wana uwezo wa kucheza dakika 90 na kupata mabao zaidi ya moja. Kwa hiyo hatma ya mnyama kusonga mbele iko mikononi mwa mnyama mwenyewe.
Morali ya wachezaji tueleze ikoje mara baada ya mazoezi ya mwisho hii leo katika uwanja ambao kesho ndio watachezea mchezo huu?
Morali ni kubwa sana, na uzuri ni kwamba wachezaji wenyewe wa Simba wana shauku na huu mchezo. Unajua kuna ule mchezo ambao mnakwenda tayari mmeshakufa moyo na tayari hamjiamini. Sasa ni tofauti kwa wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wanaamini kabisa hii inawezekana, na wao ndio ambao wanacheza pale uwanjani. Kwa mfano Shabalala anaamini Kabisa na uwezo wa kumzuia Percy Tau asifanye madhara yeyote. Muzamir anaamini kabisa na uwezo wa kumzuia Aludeng asifurukute. Kibu anaamini kabisa na uwezo wa kumfunga Mohamed El Shaarawy pasina mashaka hata kidogo. Kwa wao wenyewe wachezaji wanaamini ya kwamba inawezekana. Ni jukumu letu sisi kama viongozi na mashabiki kuwaongezea nguvu na morali ili waweze wakayafanya yale ambayo wanaamini. Kwa hiyo morali iko juu, confidence iko juu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatuna majeruhi yoyote tangu mchezo wetu wa mwisho dhidi ya wao hatukupata mchezaji yoyote ambaye ni majeraha. Kwa hiyo manake ni kwamba squad ile ile ambayo ilicheza katika mchezo wa kwanza pale Benjamin Mkapa, hao wote wako vizuri, ni wazima na kesho wanakwenda kuipigania Simba Sports.
Semaji, kwa mujibu wa vyanzo vya hapa ndani, ukizungumza na raia wa hapa ama waandishi, ukitaka kupata fununu fununu kidogo, wanakuambia kwamba wanaifuatilia kwa ukubwa sana Simba Sport Club, hususan kuhusu kwamba mmefikia wapi, vitu gani mnavifanya ili muweze kuovercome, kwa sababu lolote linaweza kutokea na wanaamini mnaweza kupindua meza na kuchukua matokeo yakiwa mikononi mwao, kwa sababu wanaamini hapa ni nyumbani kwao, na kama ulivyosema klabu chache tu ndio zimeweza kuwafunga hapa nyumbani kwao. Nyinyi mnachukua tahadhari gani kwenye hili?
Shauku ni kubwa sana kwa Wamisri. Unajua Wamisri huwa hawaielewelewi Simba Sports. Baada ya kufanya maajabu hapa 2003 waliamini kama tumebahatisha hivi, lakini akaja Al Ahly mara mbili, Benjamin Mkapa akapasuka, wakaona huyu mtu yuko serious. Tukaja mechi moja hapa wakaja wakatufunga bao moja kwa tabu sana Al Ahly, ndipo wakaamini ya kwamba hawa watu sio watu wa kuwachukulia poa. Na sisi tunawatangazia hadharani watu wa Misri, watu wa Al Ahly ya kwamba Simba tunaitaka namba moja ya Al Ahly. Al Ahly amekuwa pale kwa muda mrefu akitawala soka la Afrika. Sisi tunamtangazia vita ya wazi kwamba namba moja yake Simba tunaitaka na inshallah tutaifikia. Na namna ya kuifikia hiyo namba moja kwa urahisi zaidi basi ni kumfunga na kumtoa yeye mwenyewe Al Ahly. Kwa hiyo watu wa Misri, mashabiki wa Al Ahly wanaitazama Simba kwa jicho la kipekee sana. Ni tofauti na miaka 10 nyuma ambapo walikuwa wanachukulia kama underdog. Sasa hivi wanatuona kama wapinzani halisi wa Al Ahly, na kesho tunakwenda kuonesha kwamba sisi ni wapinzani halisi wa timu namba moja barani Afrika.
Sawa, leo kwenye press conference kocha wa Al Ahly aliulizwa na waandishi wa habari namna ambavyo kwanza amevunja mwiko wenu wa kupata matokeo ya ushindi mkiwa ugenini, lakini pia akakiri kwamba aliwaahidi mashabiki pamoja na viongozi wa Al Ahly kwamba yeye anakwenda kuvunja huo mwiko, lakini bahati mbaya amepata sare na amekiri kwamba Simba ni timu bora hasa inapocheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini maswali mengi kwa wanachama na mashabiki pamoja na waandishi, inaonekana kama wameingia uoga hivi kuelekea kwenye mchezo wa kesho, wakiwa wanamuuliza maswali kocha wao kwamba itawezekana, kwa sababu kama wameweza kucheza vizuri kwao, wanaweza pia kucheza vizuri ugenini,
Ni kweli Al Ahly ameweza kufuta uteja wa kufungwa na Simba Dar es Salaam. Hilo amefanikiwa na wanajivunia, na ndo hapo uone kwamba sio jambo dogo, lakini wameweza kuruhusu mabao mawili.
na wanajivunia.
Mara zote mbili ambazo tumeshinda dhidi ya wao ilikuwa tunapata ushindi wa goli moja. Safari hii hatujapata ushindi, lakini tumeweza kupata mabao mawili. Kwa hiyo ukiangalia matokeo ya mechi ya kwanza yana 50-50 mafanikio. Kwanza kuna Al Ahly kufanikiwa kuvunja uteja wa kufungwa Benjamin Mkapa, lakini Simba amefanikiwa kuweza kufunga mabao mawili plus mabao mawili kwa Al Ahly. Kwa hiyo yeye amefanikiwa kwa upande wake mmoja na sisi tumefanikiwa kwa upande wetu mmoja. Lakini ni matokeo ambayo yamewashtua sana Al Ahly, hasa ile Simba ambayo ilikuja kipindi cha pili. Na kinachowashtua zaidi ni kwamba ukiangalia takwimu yao, namna ya kuruhusu mabao ilivyokuwa ngumu. Al Ahly hapa anafungwa goli moja au bila au anaondoka pasina kufungwa. Lakini hata wao wakiangalia kwamba huyu mtu amewezaje kupata mabao nyumbani, mabao mawili, na wao vile vile wanaingiwa na uoga. Ndio maana nasema hii ni mechi mpya kabisa. Hii ni mechi ambayo Simba tunaamini pamoja na kwamba wao wana advantage ya kupata goli mbili nyumbani kwetu, lakini Simba tunaamini ya kwamba hapa katika uwanja wa Cairo International hii mechi ni mpya ambayo itakwenda kuamuliwa na dakika 90 za siku ya kesho.
Ahmed,
Mnaitaka
Tunataka pakubwa. Ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinatufanya tuutake huu mchezo. Sababu ya kwanza, tunataka kumshusha Al Ahly pale namba 1. Hiyo sisi ni watu ambao tuna wivu sana. Hatufurahii tu siku zote kuona Al Ahly yuko pale. Yaani ni kama sisi wengine wote tunamsindikiza Al Ahly kila mwaka namba 1 yeye, namba 1 yeye. Hiyo inatukera. Na Simba tunataka kwa namna yoyote ile kumshusha pale Al Ahly. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inatufanya sisi tuutake huu mchezo. Sababu ya pili, hii michuano ni mipya, ina thamani sana. Chochote ambacho kitafanyika katika michuano hii kinabaki kuwa historia. Achana na AFL ya makundi ambayo itafanyika mwakani, hii AFL ya 8 bora ina thamani kubwa sana. Yaani kucheza nusu fainali mwaka huu manake ni kwamba kuna kazi umefanya, kazi ya kumtoa either Al Ahly, kazi ya kumtoa either Mamelodi, kazi ya kumtoa either Wydad, kazi ya kumtoa either Esperance, kazi ya kumtoa either, yani hii michuano inaanza tu ya moto. Ni tofauti na ambapo itakuja huko baadaye, unaanza unacheza sijui na kina nani, yani na Tukuyu, baadaye unaweza kujikuta umecheza fainali ama nusu fainali ya AFL kwa kucheza na timu ambazo zimenusurika kushuka daraja ama zimeshuka daraja. Kwa hiyo hii michuano na safari hii inabaki kuwa na ubora wake kwa sababu hakuna kibonde, hakuna mzembe. Yaani ukitinga nusu fainali basi kuna kazi kubwa ambayo umeifanya. Na Simba tunataka kubaki kwenye hiyo historia kwamba tulicheza nusu fainali kwa kumtoa Al Ahly. Hiyo ni sababu ya pili ambayo inatufanya sisi Simba tutake zaidi huu mchezo wa kesho dhidi ya Al Ahly. Lakini la tatu ni kutaka kuvunja mwiko wa miaka yote kushindwa kumtoa Al Ahly. Amekuwa nani? Tumemfunga, haitoshi hiyo. Watu wetu wanataka kumtoa Al Ahly. Safari hii tunautaka huu mchezo ili tukamtoe Al Ahly, lakini sio tu kumtoa, kumtoa nyumbani kwake Cairo, mbele ya watu wake. Yani baada ya mechi wasaidiane kulia yeye na mashabiki wake katika uwanja wao wa Cairo International Stadium.
Na utambe mbele ya vyombo vyao vya habari.
Na hapa nimealikwa na kwenda kwenye On Time Sports, kwenda kwenda kunguruma, na kumekuwa na demand, sio maana Tanzania, kumekuwa kuna demand kubwa sana ya kualikwa na vyombo mbalimbali vya habari vya hapa Misri.
Kunguruma
Wengi wakihitaji interview kwa kiasi kikubwa sana, na hii inaonyesha ukubwa wa Simba Sports Club. Yani Simba tunaweza tuka make story. Nyinyi waandishi wa habari, sio kila mtu anaweza akatengeneza habari. Simba kwa ukubwa wetu tunaweza tukatengeneza habari. Kwa hiyo saa 5 nitafuatwa hapa na On Time Sport ambayo
Na unafuatwa. Bwana.
na escort.
ambapo ni chombo cha habari kikubwa ukanda huu wa Kiarabu, ndo the most leading na kwenda hapo. Hossam Ahmed yuko hapo anafanya kazi, mchezaji wa zamani wa Al Ahly na timu ya taifa ya Misri, yuko hapo anachambua chambua boli. Naenda pale mnyama kwenda kuizungumzia Simba, kwenda sio kilabu nagonga English.
Kiarabu unacho sasa?
Wakati mimi nasoma nyinyi mlikuwa mnazurura.
Sijui Kiarabu sana huku.
Kwa English imenyoka lakini.
Imenyooka, hata ikipindapinda watanielewa. Kwa hiyo kumekuwa kuna mvuto mkubwa sana. Klabu yetu imeingia kwenye profile ambapo sasa watu wanatamani kusikia kutoka kwake. Na mimi nakwenda kumwaga maneno, na kwenda kupiga tambo pale kuwaambia kuhusiana na brand ya Simba Sports Club. Wameniambia nivae suti, nimeambia suti sina, nitakuja na jezi ya Simba Sports. Hata ningekuwa nayo. Nataka unajua ukivaa suti
Suti unazo kweli?
mtu akiangalia anaweza ajui yule ni nani, lakini ukivaa jezi yako ya mnyama akiona ile Simba Sports Club. Kwa hiyo nimwambia, wameniambia studio yetu hairuhusiwi sio kuvaa nini, nikamwambia kama mtaki basi nitaojiwa na Globo na Yoma na Klaus, siku imeisha.
Unaringa.
Kama nataka nije na jezi yangu ya mnyama basi tunamuulizia channel Media Yanga, nyinyi ulizaneni, mkimaliza mniambie. Kwa yote tunakwenda kuiuza brand ya Simba Sports Club.
Sema
Wamekubali masharti yako sasa.
Sasa hiyo kazi hizo nimewachia Wao waamue.
Kwa hiyo bado sina ya confirmation.
Ni saa 5 usiku, kipindi usiku mnene.
Wewe umerelax. Usiku wa manane.
Usiku manane.
Semaji, tunafahamu taifa pale ni sehemu yako ya kujaza uwanja, ni sehemu yako ya kuwaita mashabiki wa Simba wakaitika. Lakini hapa Misri na wenyewe wanatamba, walisema wameona kule ulichowafanyia na walikipokea. Na hapa wanasema wanajaza uwanja, wamefunga maspika. Kama tulienda uwanjani waandishi leo tulishuhudia zile kelele ambazo walikuwa wanazipiga. Lakini pia kitu kingine wana namna ya kurusha mafataki. Hii mmejiandaaje kisaikolojia kwa wachezaji wenu ili wasitoke mchezoni na waweze kupata matokeo ambayo taifa la Tanzania linataka?
Katika viwanja vigumu sana Afrika ni hii Cairo Stadium, Borg El Arab iko Alexandria, pamoja na Mohamed watano pale Morocco. Ndio viwanja vigumu sana barani Afrika. Hii Mohamed watano tumeshacheza mara mbili. Hii Borg El Arab tushacheza na Cairo tumeshacheza. Na mimi kwa sababu bado nilimuuliza msimamizi wa mchezo pale akasema wameruhusu mashabiki wachache, lakini Al Ahly wamedemand mashabiki wengi. Ule uwanja wao wanaingiza mashabiki 70,000. Ninaombea mashabiki 70,000 wajae kwenye ule uwanja. Ule uwanja si
Unaombea
Pressure unajua?
hakuna pressure. Naombea kwanza, ukijaa unapendeza. Ule uwanja namna ulivyokaa, ukijaa watu 70,000,
kama umeinuka fulani,
Au kwa rangi zinashawishi pia.
kuna muda unaangalia mechi namna hii, ukijaa ule uwanja unavutia, unashawishi.
kama unamwagika.
Na unajua kuna advantage ya kucheza ugenini mbele ya watu wakiwa wamejaa. Unachopaswa kufanya ni kudominate mpira tu. Ukisha dominate, wale mashabiki wote wanabaki kuwa ni silaha dhidi ya timu yao, kwa sababu wanaanza kuwapa pressure timu yao. Sasa ile pressure ambayo wanaipeleka kwa timu yao, wewe unaitumia kama advantage na kurelax. Kwa mimi naombea uwanja ule uwe full capacity, watu 70,000, waimbe washangilie, lakini sisi Simba tunafahamu namna ya kuwanyamazisha. Tulishafanya hivyo. Mohamed watano walikuja na wenge kinoma mashabiki wa Wydad robo finali mwaka huu tu mwezi wa 5 hapo, wamekuja wamechangamka kinoma, lakini huwezi amini kuna muda walitulia kama wanaendesha misa kanisani. Yes, utulivu ukatawala pale uwanjani. Vivyo hivyo hivyo kesho Cairo utulivu utapatikana. Waache waje na hamu zao, waache waje na amshamsha zao, waache waje wamechangamka, lakini kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo pale, ukipita nje ya uwanja wa Cairo hautasikia kelele hata moja, namna ambavyo wametulia. Na kawaida shabiki wa nyumbani akitulia atengeneza pressure kwa watu wake. Hata akipiga kelele ya aina gani, tayari tumeshakuwa na wachezaji very mature. Yani hii leo kwa mfano Shabalala anaweza akahofia kelele za mashabiki, Kapombe, sijui Shemalon.
Na watu walishawaliaga wakaondoka uwanjani mechi haijaisha.
Achana na watoto wadogo. Hapa tunazungumzia Simba Sports Club, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mambo ya nje ya uwanja yote kusema kweli, sisi hayawezi, yani labda warushe mafataki, warushe mabomu kabisa kama ya
Na wakasema kile kiwanja kigumu.
Hayo ndio mnayahofia.
Gaza. Hayo ndo tunaweza tukapata wasiwasi, lakini kelele, hata wapige kelele kama ya punda. Punda ndio kiumbe ambaye anaaminika kuwa na sauti mbaya zaidi na kali zaidi duniani. Hata wapige kelele kama hiyo hawawezi kutusumbua hata kidogo. Mnyama anakwenda kutakata mbele ya Wamisri.
Sawa.
Kauli yako kwa mashabiki sasa, semaje? Wapo mbali, wengine wako hapa pia tutawaona, lakini pale ambao wapo mbali na hapa lolote wanataka kusikia.
Wapo wana kiu, wengine wapo pia hapa.
Kwanza niwaambie mechi yetu ni saa 11 kamili kwa saa za hapa Misri, sawa na saa 11 kwa saa za hapo nyumbani. Kwa wanasimba, kesho Jumanne tufanye shughuli zetu mapema, tumalize saa 11 kamili, tukae kwenye runinga tuanze kula burudani. Kwa hapa Cairo tumejitahidi kufanya logistics za hapa na pale kwa ajili ya kukusanya mashabiki, lakini lazima tu kweli hatuwezi kupata mashabiki wengi kama ambavyo wanao wenyewe Al Ahly. Kwa hiyo Tunao wale wachache ambao watakuja hapa ambapo tunashirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini hapa Misri kwa ajili ya kutukusanyia mashabiki wa Tanzania ambao wanaishi hapa, lakini kuna vyuo kadha wa kadha ambavyo kuna Watanzania wengi wanasoma huku na watu wa Afrika Mashariki wote tumeshazungumza nao kwa ajili ya kuja kutupa support. Kwa hiyo tutakuwa na kikundi cha watu wachache kama 300 hivi na tunaamini wanatosha ugenini
Hakuna kufanya
ugenini wanatosha kwa watu tu. Uwezi kupata watu 10,000 hapa, utawatoa wapi? Kwa hiyo wale 300 watakuwepo, 200 wanatosha kabisa kuwapa support nyota wetu na hatimaye tuweze kuandikisha ushindi insha Allah.
Sawa. Simba ina wachezaji bora kuanzia golini mpaka wachezaji ambao wanakaa kwenye benchi kwa ajili ya kusubiri nani achoke aweze kuingia. Leo kidogo hebu mpakulie kidogo ama mpe maua yake Kibu Denis, mchezaji ambaye hivi sasa wana Simba walikuwa wanamzungumza na kumzungumzia, lakini sasa hivi kidogo kama anawapa furaha sana mashabiki wa Simba. Na wewe pia semaji unapata raha sana na Kibu.
Na kesho anaamka vizuri.
Kibu Denis bwana, niwaambieni wakati tuko tunacheza robo finali yetu na Wydad, nilikuwa nimekaa na Mwarabu mmoja hivi akaniuliza huyu mchezaji ametoka taifa gani? Anamuulizia Kibu Denis. Nikaambia hiyo mashine kutoka Kigoma. Ndo wapi? Nikamwambia Tanzania. Tanzania nikamwambia huyo ni mmoja tu, bado wako wengi. Yaani kwa watu wa mataifa mengine wakimuona Kibu kwa mara ya kwanza huwa wanawaza ni jitu kutoka Afrika Magharibi huko. Yaani hawaamini kama kuna Mtanzania anaweza kawa na species kama alizokuwa nazo Kibu Denis. Kibu Denis amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye mechi kama hizi ambazo inahitaji nguvu, inahitaji mabavu, anahitaji mtu ambaye ana accuracy ya hali ya juu sana. Kibu Denis amekuwa ni msaada mkubwa sana. Ukiangalia kama mechi ya juzi, mwalimu alimwacha Kibu peke yake pale mbele, alafu nyuma akampangia mafundi tu Chama, nani Saido pamoja na Jose Luis Miquissone, alafu Kibu akawasumbua vibaya mno, na kipindi cha pili akatia msumari wa kichwa watu, haleluya. Kwa hiyo Kibu ni mchezaji ambaye kusema kweli kwenye ule wakati ambao unamhitaji sana anakupa kile kitu. Kibu ana vitu vyote, kwanza ana spidi, ana nguvu, ana pass accuracy, alafu ana utimamu wa hali ya juu. Yaani Kibu anaweza akacheza hata dakika 800 bila kuchoka. Ni jitu la tofauti sana kusema kweli. Na tuombe kwa Mwenyezi Mungu kesho amke salama, aende akaifanye kazi ambayo wanasimba wanamtegemea kutoka kwake.